Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika kipindi changu cha Neema Duduma. Kama kawaida nawaletea siri za urembo, urembo ambao utakusaidia kuwa na mvuto kiasilia, yaani unapendeza na nywele zako mwenyewe, na unaweza ukazidesign nywele zako hizo hizo utakapozipata zikiwa ndefu, ukaachana kusumbuka na marasta na vitu vingine. Nataka niwaelekeze jinsi ya kutumia Lailozi Hair Food. Lailozi Hair Food ni kama chakula cha nywele, inajaza nywele. Jinsi ya kutumia: kwanza kabisa unatakiwa uwe na vitu vya Lailozi ambacho ni steaming, shampoo, mafuta ya Lailozi na Lailozi Hair Food. Unatakiwa tu uwe na vitu vinne. Unachukua steaming ya Lailozi unapaka kichwa kizima. Ukishamaliza kupaka, vaa mfuko wa lambo au kofia ya kulali, ya shower cap, ile kofia ya kuogea. Alafu funga na kitambaa juu ili kupata joto, na ufanyie nyumbani tu, usiende saluni. Hii ndio njia nzuri itakupa matokeo siku hiyo hiyo. Baada ya hapo, osha na shampoo yako ya Lailozi. Ukishamaliza kuosha na shampoo yako ya Lailozi, kabla hazijakauka nywele vizuri, unaweza ukaanza kuzipaka kama anavyopaka huyo dada, kuanzia chini ya ngozi mpaka juu ya nywele. Baada ya kuwa umeshapaka hiyo hair food kichwa kizima, kila butu utakalokata unafunga vibutu kama hivyo anavyofunga huyo dada. Itakusaidia kunyosha nywele zako. Unavaa kofia yako ya kulalia, unafunga na kitambaa. Asubuhi fumua hayo mabutu ambayo ulikuwa unapaka, utaona nywele zimejaa, zimekuwa nyeusi, zimekuwa nzuri sana yani. Alafu unapaka mafuta yako ya Lailozi, unachana nywele yako itakuwa imejaa vizuri sana. Fanya hivyo kwa mfululizo mara tatu kila wiki, mara kwa kila wiki. Wiki hii mara moja, wiki inayofuata mara moja, alafu wiki ya tatu ndio uende saluni ukanyoshe nywele zako hadi wa saluni.